Umetoka huko kwote, hautaki hata kujaribu. Sahi so far nimekufunza basics, lakini wewe hata hutaki kusikia. Sasa utajua aje nduthi? Songea hapa kwanza. Eh? Unasikia sasa?
Tena.
Hii nduthi ni kama baiskeli.
Baiskeli.
So though nduthi inakuanga na its own momentum. Unasikia sasa? Nduthi inakuanga kitu wengine rahisi sana kuendesha. It's just a very small thing. Si kama gari, na at the time umekalia hivi inaweza enda tu yenyewe hivi straight na haiwezi anguka. That's why nakwambia the first thing you should get into the point, nduthi ni iko na its own momentum. So hata ile kitu ya kwanza nilikuwa nimekufunza kwanza ni basics. Kuna kitu inaitwa clutch. Unaona? Kuna kitu inaitwa kuvuta mafuta. Unajua sasa clutch na kuvuta mafuta inaenda go hand in hand. Na usiai achilia clutch hivi once pa, juu utajirusha hivi msee. Juu nduthi haitakangi unaachilia clutch once. So the first step ya kuwasha nduthi unafinya starter. Starter ni stuff iko hapa, sawa? Ukifinya hivi starter, unasikia brrrr. Ukifinya hivyo starter, unafaa umefinya hii clutch hivi, imeingia ndani hivi, sawa? Ukishaifinya unafinya mafuta kwa starter na unaweka mafuta. Ukishaweka unaweka gia hapa chini, unaona? Ukishaweka gia hapa, clutch unaachilia pole pole hivi, juu ukiachilia once itakurusha, sawa? Hiyo ni main thing, it is very important, sawa? Haya, kaa sasa, kaa tuende sasa, eh?
Sawa.
Haya. Si kitu ngumu sana, si ndio?
Mm.
Haya. Haya. Haya, wekelea sasa clutch, wacha nikae na wewe hapa ndio ikuwe rahisi. Haya, finya, ushashikilia hii, si ndio?
Mm.
Haya. Finya sasa starter ukiweka mafuta. La. Shikilia hii, shikilia hii na nguvu. Haya. Finyilia starter sasa ukiweka mafuta. Hivyo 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 hivi. Wacha nikuonyeshe sasa. Hivi. Usinini sana. Sawa, si uniwekee tu hiyo do yangu. Hata sitakuwa nimekufanyia pesa mingi. Nataka unipee tu 800 peke yake.
Sasa si nitakupea hiyo pesa, lakini nilikuwa nadhani by the way unanifunza bure.
Kufunza bure wapi madamu? Ushaona hii dunia kuna kitu ya bure. Yaani kufunza yote ushajua kuendesha nduthi. Alafu sasa unasema ati nilikuwa nadhani wewe. Wacha mchezo, hebu nipe do.
Unajua tukianza hii kitu hatukuwa tumeagree nitakulipa pesa ngapi.
Najua tulikuwa hatuja-agree, lakini sasa unataka kuniwacha hivyo seriously?
Usiniwekee deni, nitakulipa.
Uko sure utanilipa?
Kesho, kesho, eh.
Kesho?
Eh.
Na kesho isipofika kama hujanilipa na usinihepe.
Mimi sitakuhepa. Si unanionanga kila siku.
Kesho saa ngapi? Na kuonanga kila siku, lakini mi unajua mi sipendi kufuatana na watu. Me, I have my own business, you have your own business, eh? People should just go straight to the point. Ungeniambia tu nataka unifanyie deni kuliko kunipelesha, najua utanipea kitu. Haya, utanipea kesho saa ngapi?
Kesho hapo hivyo saa after lunch hivyo, masaa ya saa 8.
Ah, okay. Si ni sawa?
Eh.
Isipite kesho please.
Sawa basi, asante.
Ah, si ni sawa.
Niaje Yujoo?
Hey, niko poa sana sasa. Eh.
Nilikuwa nakwambia.
Oh, ay, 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 ay. Ni Mishi.
Mm.
Mishi, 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 hapana. Nilipe kwanza deni yangu. Sitaki tuongee any further information ama any further conversation. Just pay me my debt. You owe me a debt, si ndio? Ama I owe you a debt, si ndio? Nataka tu nilipe.
Eh.
I don't want more explanation. Haya, niambie kitu yenye limekuleta.
Aki niko na nini, niko na an urgent interview, nafaa kuenda na sina like, nataka tu nipeleke saa hii, saa hii nitakulipa hiyo pesa yako.
Aya, hakuna kitu kama hiyo. Mishi, hata this is an opportunity yenye unafaa unilipe because you'll miss that interview. Na hata ukiangalia sasa hivi huku hakuna wasiwasenke. Mimi ndo nakwanga the early bird that is catches you warm. Lakini nyinyi mawo mwenyewe hamtaki kunilipa. Sasa hii hata nini early bird gani? Ai, mimi hakuna kitu kama leo naye siwezi kubali.
Aki tafadhali nipeleke tu please. Nitakulipa tu kidogo yenye niko nayo. Nipeleke tu, ni very important.
Juzi ulikuja ukaniambia please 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 please. Juu uko na roho ya huruma, uko na sura yako hiyo ya kuhurumisha, nikakuokolea. Sasa hii tena umekuja hapa unaanza ati please, hakuna kitu kama hiyo. Just pay me first mi kwanza nilipe ndo nikupeleke.
Tafadhali tu.
Leo acha nikwambie, leo nayo nimeamka na mguu ya right. Unajua hizo siku zingine huwa naamka na ya left. Ndio maana aga nakuonea huruma. Nakwambia right, haitaki kusikia.
Tafadhali tu nipeleke tu tafadhali. I promise nitakulipa. Kidogo yenye niko nayo tu.
Ewe ni kama umenizoea, si ndio? Lakini usijali, I know where I'll get my money. Kaa tuende.
Eh, asante.
So umesema unaenda side gani?
Nenda na huko juu.
Kaa tuende.
Kidogo.
Ah, yes, rada.
Imagine nimesahau na ID na nafaa kwenda nayo, it's very important.
Ai wewe, si ukuwe serious mtu wangu. Kwani wewe uko umejipanga ile kusema kweli seriously?
Imagine nilikuwa na haraka ya kujipanga. Si nimekuambia hiyo nini, hiyo interview ni very urgent. Hadi sikuwa najua, nimeambiwa tu saa hii.
Na acha tu nikwambie tu ukweli na si ati nakwambia kwa ubaya. At first venye tu nilikuwa nimejua, nilikuwa tunajua wewe unakuanga na loss of memory. Mtu wangu hata unajua maybe unakuanga unasahau deni yangu. Sasa hiyo surely ni kitu ya kusahau. Unaniambia ati ilikuwa urgent. Wewe fanya aje? Kwanza unajua it has been a very very long distance from where we have been hadi hapa sahii. Hebu kwanza nipe pesa yangu sahii ndo uanze kuongelea mambo ya ID. Unajua hata hujaniambia ni ID unataka kufanyia nini. Sasa unataka kurudi huko ama?
Mimi nilikuwa nataka unirudishe hadi sasa ungekuwa umeshampindua nduthi tunaenda hivyo kwanza.
Eh? Ah, wewe nikuulize, unajisikia kweli wewe? Akili yako kweli inajisikia venye unasema ati mimi sasa ningekuwa nimependua nduthi nikurudisha hadi huko? Na actually you have my debt, si ndio? Na kudai. Obviously najua nikikurudisha hiyo ni mafuta ingine tutakuwa tunachoma, na niko sure 100% sure hautanilipa hiyo pesa yako yote. Kwani wewe mimi ni mara ya kwanza kukubeba? Unataka kusema ni mara ya kwanza kubeba? Haya, hakuna kitu kama hiyo. Hebu think of another thing, my friend. Hata sasa hivi tunachelewa. Sasa ungekuwa ushafika interview, my friend. Kwanza nilipe pesa yangu hata niende. I don't wewe acha nikwambie, wewe hata nikaa ulirogwa kwenu msee. Wewe vitu zako haziendi fiti msee. Ama hata you are casted. Your village elders are doing their thing in the village there. Hebu nipe kwanza do yangu ndo tuongee another thing. Mimi sitaki ujinga yenye unaniletea hapa.
Aki mimi siko cast. Ni venye tu wewe unaongea sana. Si ungekuwa usharudi hadi ungekuwa ushanipeleka nikachukua ID.
Ah, si ufanyaje? Ah, juu naona kilio chako, si ndio? Ah, badala ya kuchoma fare, ati turudi huko si wote. Unajua sasa tutakuwa tumechoma a lot of mafuta, na mimi mwenyewe nakujua wewe unakwanga mtu mwenye upendi kulipa deni. Actually najua nikikupeleka hakuna kitu yenye utanipea. Si ufanyaje? Unasikia sasa? Nataka upigie boyfriend yako umwambie umesahau ID. Si unakumbuka ule boyfriend yako mwenye ile siku nilibeba naye, ama huyo ni mwingine, ama uko tu na mmoja?
Ni huyo mmoja tu.
Sasa kitu yenye nilikuwa nataka ni pigia huyo boyfriend yako atoe hiyo ID, like si umesema iko kwa meza, umpigie umwambie umesahau atoe. So mimi nikuache hapa. Una get? Nikisha kuacha hapa niende mbio juu obviously tukienda na wewe itakuwa a lot of time, si ndio? Sasa nikikuacha hapa nitaenda mbio, nitakutana naye kwa njia. After that ndo nikuja na hiyo ID nikupee, twende nikupeleke kazi. Unaonaje? And that is a perfect idea. Nacha nikwambie hautaisikia idea kama hiyo kwa msee yoyote wa nduthi. Ama wewe unaona aje?
Ah, iko sawa, wewe unaweza enda, acha nitampigia simu ndio mpatane na yeye.
Eh. Si umpigie tu sahi, utampigia simu ndio nini? Mpigie tu sahi.
Hello babe. Ah, bado sijafika. Nimekumbuka nimesahau ID na nimetuma mtu wa boda akujie ule mwenye alikuwa ametubeba ile siku. Utampea, mtapatana naye kwa njia. Okay, bye. I love you. Si umesikia?
Ah, nimesikia sawa, acha niende sawa shughuli. Si uteremke?
Sawa basi. Na uharakishe.
Ah, wago. Ah, hii ni kitu ya one time. Sahi nitakuwa hapa sawa?
Sawa.
Kafwero. Kafwero.
Eh?
Uko wapi?
Niko huku.
Ah, yaani uko choo tena mtu wangu. Eh. Wewe kwani unashindanga ukiwa umeenda choo? Kila siku nikikuja huku kwenu na kupata choo, hata ndio maana sijaenda kubisha kwa mlango. Nilikuwa tunajua nitakupata choo. Kwani unashindanga choo? Wewe hakuna kitu ya maana unafanyanga Kafwero.
Mzee usikii ni ile marago ya jana.
Achana na hiyo mara. Wewe kwani hakuna kitu yenye nyingine unakulanga huku ama ni pesa una mse? Lakini acha nikushow. Hiyo haijanileta hapa. Kuna kitu moja imenileta hapa very important. So mse, kuna dem fulani mwenye nimemwacha pale kwa, unaona ile njia inaendanga industry ya Majimoto Academy.
Mhm.
Sasa hiyo njia kuna kuanga na hiyo kona kuna kuanga na tumaua fulani. Una get? Usikii huyo dem mtu wangu ako na 8 so yangu amekaa nayo more than 3 weeks mse.
Mhm. Hicho yote.
8 so yote na usikii hataki kunipea. So I want you to do a deal for me mtu wangu. Na hiyo deal mtu wangu, you must be very careful and you must be very keen about it.
Mhm.
Eh? So huyo dem ako pale, kama mtu ndio nikushow venye utafanya. Ah.
Arada mzee.
Fiti fiti.
Ah, niambie.
Niona unaweza kuwa umetumwa uchukujie ID.
Wacha kujifanya tumenisahau mtu wangu. Wewe si ni ule dogo wa Madrid na hata hujaitoa hizi dread zako zimekaa almost 3 weeks.
Usiingilie dread zangu, dread zangu ziko fiti.
Haya, si saa ni mimi ndo nilikuwa nimetumwa ID.
Eh, ndio hii hapa basi.
Na uko sure tu unanipenda ndio hii hapa basi. Hata you don't think, my friend. Na utaifikiria, eh? Kichwa chako iko very very empty, like you are empty dreads. Hata kuna venye zinakaa. Wacha nikwambie, huyo dema anakutumia msee. Huyo dema anakuchezea. Huyo dema anakubeba fala mtu wangu. Na acha nikwambie, si ati ni wivu, hamwezi enda fana huyo dem.
Yako ni wivu tu. Inaonekana tu ni wivu.
Wivu gani hiyo? Ah,
Wewe last kuwa na dem ni lini?
ai, mimi najua sijai kuwa na dem na wanga.
Bas, unaona sasa hapo hujai kuwa na dem. So hii yako tu ni wivu tu.
Uko sure ni wivu mtu wangu?
Eh, mimi niko sure ni wivu.
Uko sure ni wivu yenye naongelelea?
Mimi niko 100% sure ni wivu.
Msee unagongewa mtu wangu na si mayai msee. Unagongewa msee. Wacha nikwambie huyo dem mimi ndo nimembeba na amekwambia naenda interview. Si huyo dem interview gani msee?
Eh, si anaenda interview. Ujiona amedungia official.
Amedungia official kwa sababu anaenda kupigwa officially. Acha nikwambie huyo dem yako saa hii nilikuwa nimewabeba. Nilikuwa nimewabeba na msee fulani.
Msee mwingine
Ai, kwani unadhani ni jokes? Nilikuwa nawabeba na msee fulani na alikuwa anaenda guest. Dem yako anaenda guest.
guest room.
Eh, guest room.
Si alikuwa ananiambia anaenda kufanya interview hoteli.
Na wewe ukiwa fala hivyo kichwa chako iko very empty headed ukaamini, si ndio?
Si hadi alikuwa anabeba document.
Alikuwa amebeba documents kukufunika macho. Na wewe very stupid fella.
Wewe ndio usiniite stupid, nitakupiga ngumi wewe.
Macho yako ikakuwa sawa, I'm sorry. Lakini wacha tu nikwambie ukweli. Mazee, unagongewa mtu yangu. Hata sasa ungekuwa una waste time. Sasa ningekuwa nishakupeleka.
Sasa si tuende basi.
In one condition.
Condition gani?
Mtu wangu, your wife ama so called your girlfriend namdai 800.
Sasa deni ya demu yangu sasa inakujaje kuni affect mimi?
Haya, sini haya, it's okay, go. Go, enda.
Shika basi, ndakulipa basi.
Hawezi kubali kubeba fala, weka pesa saa hii msee.
Uzuri sasa ndio nimetoka kulipwa, acha hadi nikuwekee hizo pesa.
Weka, hakuna kitu ya bure hapa.
Nipe namba. Na unanipeleka kwanza na ngapi?
07. Ah, mtu wangu. Nakupeleka na 3 so. Deni ni 8 so.
Thriso. Thriso si ni hapa chini tu, sasa thriso imekuwaje?
Haya, wacha mimi niende, wacha eh.
Ah, tulia basi, tulia basi nakuwekea basi hizo. So nakuwekea 1100.
Weka pesa, wacha mdomo msee.
So namba 07 40 20 46 40.
07 40 20 46 40.
Inaleta Yujoo Mgeto.
Mgeto mwenyewe.
Ah, sawa sawa, wewe tukalie tuende basi.
Ah, shukrani, hata nimeisikia.
Sawa sawa, gone gone.
Kuja. Si ndio wale ama si wale?
Si ule ni demu yangu.
Si wewe ni demu yako na kona boy. Walikuwa na ngoja waende guest, si ndio? Ah, sasa tuende sasa ungekuwa
Sasa walikuwa wanataka ID ya nini?
hiyo ID nimekuambia huyo demu yako anakanga mdogo. Sasa hiyo ID venye tulikuwa tumeenda hapo wakaambiwa wanafaa anaonyeshane ni ID amefikisha 18. Mzee, demu yako anagongwa. Sasa ungekuwa ushafika.
Ah, acha nikute huo msee sasa.
Leo uliniambia unaitwa nani?
Wewe nimekuambia acha kunisumbua na ngoja nini ID yangu niende interview na wewe unakuja hapa kunisumbua. Usinipe stress nilikuwa na zingine. Unasikia?
Ah, usikuwe hivyo.
Nimekuambia acha kunisumbua, acha kunishika hivyo wewe.
Usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo.
Acha kunishika.
Babe, huyu ni nani?
Hadi huyu ni mtu amekuja kunisumbua hapa na mimi nangoja ID yangu nilikuwa naenda interview.
Hii sasa ndo ulikuwa unaniambia ati unakuja kufanya. Si interview ndo ulikuwa unakuja na mtu mwende hapa guest house.
Hapana.
So hadi si kazi ya hoteli ulikuwa unakuja babe.
Mimi nangoja ID.
Ah, just know between us it's over. Umesikia? Nisiwahi kuona na ID yako nishaitupa.
Ah, dada safi. Kaka, twende.
Umesikia? Nisiwahi kuona na ID yako nishaitupa. Uende utafute ingine. Umesikia? Na nisiwahi kuona kwangu. Sirudi hadi kwangu.